Okay, tuendelee na darasa letu. So tutajifunza kuhusiana na makundi matano ya watu ambao wako hatarini kupata ugonjwa wa kisukari. Watu ambao wako kwenye riski ya kupata ugonjwa wa kisukari ni watu gani? Nifuatilie mpaka mwisho, utaweza kuelewa vizuri sana. Huwa kuna watu ambao wanakuwa katika riski ya kupata ugonjwa wa kisukari kuliko watu wengine. Kwa hiyo ukijigundua katika hizi au kama tayari una ugonjwa wa kisukari, basi unaweza uka relate na hiki ambacho naenda kukuambia hapa. Moja ni watu wenye uzito mkubwa. Unene, watu wenye uzito mkubwa. Watu wenye uzito mkubwa wako likely kupata ugonjwa wa kisukari kwa sababu uzito mkubwa ni ishara ya kwamba mwili wako umezidiwa mafuta, mafuta ambayo hayana kazi yoyote. Kama kiafya unatakiwa kuwa na kilo 50 au 70 halafu na kilo 80, ina maana kwamba kuna kilo 30 zimezidi. Zile kilo hazina kazi yoyote. Kama unatakiwa kuwa na kilo 60, wewe una kilo 70, kuna kilo 10 zimezidi. Kama una kilo 100, unatakiwa na kilo 70 kwa urefu wako, ina maana kwamba una kilo 40 zimezidi. So uzito mkubwa unakuhatarisha kupata ugonjwa wa kisukari kwa namna nyingi, lakini kiufupi ni kwamba mafuta yale ni sukari iliyotunzwa, kwa sababu mara nyingi unene mkubwa ya ule uzito, yani yale mafuta ambayo yamehifadhiwa ni sukari iliyogeuzwa katika mfumo wa mafuta alafu ikahifadhiwa. Kwa hiyo ni sukari ambayo imetunzwa. Sasa huwa kuna kiwango ambacho mwili hauvumilii yale mafuta ambayo ni stored fats, tunasema ni visceral fats, fatty threshold level. Kuna kiwango ambacho kinga ya mwili inaanza kuyachukulia yale mafuta kama adui, hasa inapokuwa umekuwa umedumu na uzito mkubwa kwa kipindi kirefu. Sasa mwili ukianza kucharuka na kuanza kuyachukulia yale mafuta kama adui, magonjwa mengi yanaanza kuibuka ikiwepo ugonjwa wa kisukari. Lakini uzito mkubwa pia ni ishara ya kwamba una insulin resistance kubwa ambayo ina relate moja kwa moja na ugonjwa wa kisukari. Kwa kiufupi, watu wenye uzito mkubwa wengi wako hatarini kupata ugonjwa wa kisukari, japo sio wote. Namba 2 ni watu wenye historia ya ugonjwa wa kisukari katika familia. Kama katika familia yenu baba, mama, babu, shangazi huko, mamdogo, mamkubwa, kama umeshaona kuna historia ya ugonjwa wa kisukari kwenye familia yenu, basi ni ishara ya kwamba hata wewe uko hatarini kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa nini? Utakachorithi kwa ndugu zako sio ugonjwa wa kisukari. Unachokirithi ni vinasaba. Tunasema insulin resistant genes, vile vinasaba vyenye uwezo mdogo wa kutumia sukari. Kwa hiyo unapojiingiza kwenye lifestyle mbaya na ushaona tayari kwenye familia yenu mjomba nani ana ugonjwa wa kisukari, ukataka ule kama anavyokula fulani, ina maana kwamba upo kwenye riski, unajiriski mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha lishe yako, ukishagundua una ugonjwa wa kisukari, hakikisha lifestyle yako inakuwa tofauti na watu wengine, kwa sababu wengine wanaweza wakaokoka, lakini wewe inakuwa ni hatari zaidi, hasa ukijiexpose na mazingira yenye kutengeneza tatizo. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu huo na uwe conscious, kwa maana ya kwamba uwe makini. So unachokirithi sio ugonjwa wa kisukari. Narudia, watu wengi wananiuliza ugonjwa wa kisukari naweza nikarithi. Huu ambao tunazungumzia ugonjwa wa mtindo wa maisha ambao ni type 2 diabetes, hauwezi kurithi ugonjwa. Unachokirithi ni vinasaba, genetic makeup. Unarithi vinasaba ambavyo vinatumika kama vinakuwa kama mtego kwako, kwa sababu ukijiexpose wewe unakuwa hatarini kupata ugonjwa wa kisukari kuliko watu wengine. Kama umegundua baba, mama, ndugu zako wana ugonjwa wa kisukari, anza kubadilika mapema. Anza kubadilika mapema. Unapoenda hotelini, sahani yako isiwe kama ya watu wengine. Si ushafahamu bwana ugonjwa kwenye familia kuna shida. Namba 3 ni watu ambao tunasema ni wanawake wenye historia ya kuwa na kisukari cha mimba. Kama unakumbuka kwenye dalili, kwenye ugonjwa, kwenye aina za ugonjwa wa kisukari nilizungumzia kwamba kisukari cha mimba ni aina mojawapo ya ugonjwa wa kisukari, lakini mara nyingi huwa ni kiashiria tu cha kwamba ni kisukari type 2. Wanawake wenye historia ya kupata ugonjwa wa kisukari, usipoanza kubadilisha maisha yako, Huwa wako hatarini kupata ugonjwa wa kisukari rasmi. Manake huwa akishajifungua kinapotea, lakini kwa baadaye kinaweza kikarudi kikiwa serious. Kwa sababu gani? Ilianza kuonyesha ishara, ni kama matokeo yalilazimishwa kutokea. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja nikamwambia ugonjwa wa kisukari ni kama unatafutaga kisa fulani. Yaani kwa mfano wewe uko na afya njema tu, ugonjwa wa kisukari unajijenga kimya, lakini unaweza ukaharakishwa kutokea kwa sababu ya mapito fulani. Unaweza ukapitia stress kali sana, mwili ukapata mtikisiko, unaweza ukapata ajali, unaweza ukapata corona, unaweza ukapata changamoto yoyote ile. Alafu katika kuhangaika na ile changamoto, ugonjwa wa kisukari ukagundulika rasmi. Kwa hiyo ni kama ile kitu imeharakisha matokeo. Kwa hiyo mimba inaweza kuharakisha ugonjwa wa kisukari kuonekana, lakini baada ya hapo ugonjwa ukawa kama una sizi fulani, alafu baadaye ukaja kuonekana rasmi. Kwa hiyo mimba, watu wenye historia, hasa wanawake wenye historia kuwa na kisukari cha mimba wako likely, wako hatarini, wako kwenye riski ya kuja kupata ugonjwa wa kisukari rasmi. Kundi la nne ni watu wenye umri mkubwa. Hii sababu wengi ndio wanapenda sana kuisingizia. Umri mkubwa sio garantia ya kuugua ugonjwa wa kisukari na magonjwa mengi ya mtindo wa maisha kama umeishi vizuri. Lakini umri mkubwa unakuwa hatarini kupata ugonjwa kwa sababu shughuli nyingi za mwili huwa zina slow down, kwa sababu wengi hawashughulishi miili yao kama zamani, alafu seli za mwili wao zinapunguza uwezo wa kutumia baadhi ya vitu hasa vile ambavyo mwili haukutengenezwa kuvitumia sana. Kwa mfano sukari nyingi miili yetu haipendi. So kama umeishi maisha yote kwa kuishi kwenye lifestyle ambayo mwili wako hauna uwezo nayo, ina maana kwamba unafanya compounding. Ni sawa na mtu ambaye anaweka akiba ya shilingi 100 100 kila siku, kwa baadaye anakuja kuokota mamilioni. Sasa unaishi kwenye lifestyle ambayo sio rafiki kwako kwa muda mrefu, na kwamba umri unapoenda basi wewe unakuwa umeshatengeneza hatari ya kupata haya magonjwa. Kwa hiyo umri kuanzia miaka 45, miaka 50 kwenda mbele, unaweza kuwa hatarini kupata ugonjwa wa kisukari. You have to be careful kwenye lifestyle yako ya kila siku. Nyingine namba 5 ni watu ambao hawaishughulishi miili yao. Uko makini sana, haukubali mlo wako kupita wa asubuhi, wa mchana, wa jioni, lakini ndugu yangu haushughulishi mwili wako, haufanyi mazoezi yoyote. Sasa mazoezi yanasaidia sana. Unapoutumikisha mwili wako, seli za mwili zinatumia glucose, seli za mwili zina rejuvenate, unapata autophagy, yani mwili wako unakuwa unajikarabati vizuri. Sasa kama haufanyi mazoezi ya kutosha, unaweza kuwa pia hatarini. Umeishi maisha ambayo ni umerelax sana, unaweza kuwa hatarini pia kutengeneza insulin resistance na mwisho wa siku ugonjwa wa kisukari ukaonekana rasmi. Makundi mengine ni watu ambao wanaanza kuonekana wana cholesterol nyingi, ni watu ambao wanaanza kuonekana wana shinikizo la damu, ni watu ambao wakina mama ambao wanakuwa na matatizo kwenye via vya uzazi. Nazungumzia wale wanawake wenye ugonjwa wa PCOS. Hao pia wanakuwa hatarini kupata ugonjwa wa kisukari. Naamini umejifunza katika somo la leo. Ni mimi mwenye kujali mafanikio yako, ni mimi mwenye kujali afya yako, Coach Samueli. Kama wewe ni mgonjwa wa kisukari, niambie unaangukia kwenye kundi gani hapo. Lakini pia kama una dalili hizo, basi kuwa makini, anza kujilinda, na unaweza ukaniuliza swali hapo, ama unaweza ka share comment yoyote. Niko hapa kukujibu, niko hapa kuhakikisha tunasaidiana kukomboa afya na kujenga afya bora.